Pongezi ni haki yangu mie, nimeifanya kazi kulea mwanangu. Kupewa pongezi ni haki yangu mie, nimeifanya kazi kulea mwanangu mie. Leo mwanangu we, metunza heshima yangu, nasubiri siku chache mwanangu nipate mkwe wangu mie. Leo mwanangu wae, metunza heshima yangu, nasubiri siku chache mwanangu nipate mkwe wangu mie. Ae, oya, ae, ae, oya, ae, ae, oya, ae, ae, oya, ae. Tushangilieni jamani, tushangilieni jamani.
Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Nakono nakata. Be careful, sister. Na kama unataka. They call me heartbreaker. Na majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa. Mina majina mapya kila kona amenipa, wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa. Ona. Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Yeah. Najua kupenda na kama vumba na kama unataka. They call me Kiba Rockstar. Na mandinga mapya kila moja nampa, wananita misifa. Oh, paswa kichwa. Nina mandinga mapya kila moja nampa, wananita misifa. Oh, paswa kichwa. Ona. Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell?
Yep. You know me, girl. I go by the name Ali Kiba. Unstoppable. Water.
Bam bam ba. Laira laira bamba. Despacito. Despacito. Cheza kidogo. Zungusha kiuno chako onyeshe.
Nje naomba muingie. Mama mzazi na ndugu zako naomba msubiri. Wageni waalikwa wote mliokuwa nje naomba muingie. Nije niletee wageni waalikwa wote.
Meza za mbele ili tuweze kumuingiza bi harusi wetu. Meza ziko wazi, hawezi kuingia bi harusi, meza ziko wazi. Naomba vigelegele jamani kwa mama, vigelegele kwa mama.
Inafurahisha jamani, hapana jinsi. Waheshimiwa wageni waalikwa, mama wote na madada, ule muda wa kumwingiza mtarajiwa wetu sasa umefika. Wakati mtarajiwa wetu anaingia ndani ya ukumbi, sitegemei mkalie viti, nategemea mwachie viti ndio ni jinsi gani mnampokea. Kwa hivyo nderemo na shangwe zishamiri ndani ya ukumbi. Wale masomo wapi? Naomba mjipange sahihi kabisa ili mwachie uwanja bi harusi wenu aweze kuingia. Masomo mpo? Mnaniangusha bwana. DJ niingizie bi harusi. Masomo naomba mwende msimame sahihi kabisa. Bi harusi aingie.
Siku Amina, umeng'ara, unameremeta, umependeza, unaleta raha wa mama wote na madada waliokuwepo ndani ya ukumbi huu, wakuangalia kila mmoja anadondosha tabasamu lake. Ni jinsi gani mlimbwende umependeza, hakika uko vizuri. Naomba niseme mtoto mtanashati, mlimbwende wa leo, jinsi raha unaileta ndani ya ukumbi huu, naomba mkono juu, salamu kwa wageni waliko walopo. Asante. Aliandaliwa kutufungulia shule yetu kwa dua. Tafadhali DJ niletee aliandaliwa kutufungulia shule yetu kwa dua. Eti Mzanzibari anataka kuja kimya kimya. Ndio na mimi namleta kimya kimya. Anjo na Mzanzibari wako. Na mimi Mtanga, twende sawa. Karibu.
Salamu alaikum. Habari za jioni. Bismillahi rahmani rahim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atujalie shughuli hii yetu ya mtoto wetu Amina leo hii jioni iwe ya salama na heri na baraka kwa uwezo wake Mungu. Atujalie kila lililo jema leo atushushie kwenye ukumbi huu, na mwenye ubaya wake amrudishie huko nje. Sisi hapa tupe heri. Amina rabbil alamin.
Amina rabbil alamin. Hey, lako hilo. Kama sio lako la jirani yako. Naomba mpokee mama jamani. Mpokeeni mama kwa dua nzuri kabisa alitufungulia. Tulio kamata, kamata. Mama tulieni kwanza. Yaani huyu mwenyekiti huyu atufungulia dua, sasa hapa tukaribishie wageni kabisa. Wakaribishie wageni twende sawa. Karibu tafadhali.
Salamu alaikum. Jamani, karibuni sana kwenye shughuli yetu. Mjisikie mko huru, karibuni sana. Tunawakaribisha majirani zetu, ndugu zetu, tunawakaribisha, karibuni sana.
Anasema karibuni sana kwenye shule ya binti yetu. Muweze kuwa nasi tujumuike nanyi pamoja. Furaha zote naomba mzidondoshee hapa mbele tulipo. Chezea mwenyekiti eh. Pana chezea. Lije nitolee mwenyekiti. Mwenyekiti mfungua shughuli kwa dua. Naomba mpokee. Utambulisho. Utambulisho kama utambulisho atatambulisha mwenyewe mtarajiwa wetu. Amemsahau nani, nani amemweka sawa jamani ni yeye. Lawama zote naomba ziwe juu yake. Karibu sana biharusi wangu mtarajiwa, uweze kutambulisha familia yako.
Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye tusingekuwepo hapa. First of all, napenda nimtambulishe mama yangu mzazi. Napenda niwatambulishe mashangazi zangu wakiongozwa na Aunty Chiku. Napenda niwatambulishe mama zangu wakubwa. Tambulishe dada zangu wakiongozwa na dada Asna. Napenda niwatambulishe mawifi zangu wake wa kaka zangu. Napenda niwatambulishe wadogo zangu. Napenda Wa sokoni. Napenda niwatambulishe dada zangu wa sokoni. Napenda niwatambulishe marafiki zangu vipenzi wakiwa wangu, somo wangu. Napenda niwatambulishe masomo wengine wote.
Asante Bi Harusi mtarajiwa. Kisha kwa mtiririko wote ule unaosimama. Mwisho wa siku naenda kwa MC kama somo chezea somo hapana chezea. Amekwenda mwisho akasema naomba nimtambulishe somo. Akaona na masomo wengi. Naomba nitambulishe masomo zangu wote. Haya. Utambulisho mwanana kabisa. DJ, hebu naomba tuweze baada ya utambulisho kupita, naomba nipeleke Iringa. Wahehe mpo? Wahehe mpo? Mbona mmelala Wahehe? Mmesikizia Iringa.
DJ niletee. Wanaotufungulia champagne tafadhali. Mimi nipo, naomba mmoja. Naomba mmoja. Mimi nipo, naomba mmoja. Studio, komiti zangu ni hapa zimeishia. Nilofungua naye champagne hivi mnajua ni yule mwali wangu pia. Mwali nasoma kitanda cheza wewe, hapa anachezea. Wale wangu. Mwisho na kutambua, nenda kwa wazazi, naenda kwa mwenzangu. Chezea watu wewe. Naomba chukua glasi ya biharusi yetu mtarajiwa mkabidhi. Na kuaminia mwalimu wali. Kwa kweli? Haya huyo. Watu waaminifu kweli. Naomba mkabidhi, miminie. Miminie. Meza ya tatu leta, weka meza ya tatu. Samahani jamani. Nami ni binadamu, miaka Na baadaye vitu vingine vinakwenda sio. Mwarabu, sijaona glasi meza ya mama, meza ya wazazi sijaona glasi. Naomba fasta haraka. Studio kamata, studio kamatie, kamatie. Nadhani mmeona. Anaambia somo yangu siwezi kumimina, sijaona glasi. Ehe, chezea wewe, hapana chezea. Naaminia uko vizuri, hakika umekamilika. Ulienda sana na ukawa uko vizuri, na kuaminia na nitazidi kukuamini. Mwisho wa siku nitakuita tu wewe ndani. Hapo sasa.
The baddest, the baddest. Oh yeah, shaking your assets, make you no go forget. Emergency,
Waheshimiwa wageni waalikwa, wamama wote na madada, kila mmoja naomba aweze kumgeukia mwenzie na kumwambia hakika usiku huu, usiku wa Bi Amina binti mtanashati mlimbwende wa leo, umependeza na unang'ara, unameremeta, huku akigongana cheers. Kila mmoja mgeukie mwenzie na kumwambia hakika usiku huu, usiku wa binti mtanashati kabisa, mlimbwende wetu, mlimbwende wa leo, umependeza, unang'ara, unameremeta. Binti Amina mtoto mrembo. Ana hili la kusema. Anasema amefungua champagne mbili kwa upendo mkubwa sana. Anasema champagne moja sababu ya wazazi wake. Anasema nini atawalipa mama na baba yake, yeye hana, ila anasema Mungu pekee ndiye anayejua. Anasema champagne ya pili amefungua sababu ya wageni walikuwa wote waliokuwepo ndani ya ukumbi. Anasema mapenzi yenu yeye hawezi kuyalipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa mapenzi yenu mliokuwa nayo. Mmeacha watoto wenu, shughuli zenu, mkaja kujumuika naye ndani ya ukumbi siku ya leo. Anagonga cheers kwa ajili ya upendo alokuwa nao kwenu wote.
Mtarajiwa wako ukielekea kiti chako rasmi, ufalme wako wa leo uweze kwenda kukaa. Wakati tukijiandaa kuongea na binti yetu, ijelekea wageni waliko wote waweze kujumuika hapa ndani ya ukumbi huu wa G5 wajiachie. Jiachieni wageni waliko wote, tukijiandaa kuongea na binti yetu. Naomba tuzungumze na binti huku tukiwa tukikonga roho zetu. DJ, letea mama wote masomo wote, tegemei masomo akalie viti, wakati masomo wao wakuviachia viti viweze kupumua. DJ, twende niletee. Tukijiandaa kuongea na binti yetu.
Kelele ya kwanza kwa misi yake, kelele ya pili kwa misi yake, kelele ya tatu kwa misi yake, kelele ya kwanza kwa misi yake, kelele ya pili kwa misi yake, kelele ya tatu kwa misi yake. Mama misibuza, jamani misibuza, nampenda misibuza, rangi yake ya vidole kama ndizi za kuchoma, kikipigwa kigodoro lazima atamuone.
Masomo mko? Masomo oye!
Shughuli hajaalikwa akijiona kashashona,
Masomo tegemee mkalie viti, achieni viti.
kila chumbani sijogomani,
Masomo nataka nione mbele, nyumbani nyie ndio viongozi.
sakafu juu ya dari, wa mtoto anaupaka salima, akiona simu anapita nayo, akiona waleti anapita nayo, akiona anapita nayo, yani akiona baby anapita nayo, ndani ya msitu kwa pani, dala kifuani, kwenye daladala anapita dirishani, geto lazima taa vipepe mapajani, anadera jipya chupi la zamani, ayoyoyo huyo misibuza, mama misibuza, nampenda misibuza.
Sasa angalia viti, mimi nifanyeje? Masomo oye! Wapi masomo Simba, masomo wa kweli?
Kelele ya kwanza kwa misi yake, kelele ya pili kwa misi yake, kelele ya tatu kwa misi yake. Mtoto anachuchu, anachuchumia, anachuchu, mpaka muona mtoto anachuchu, anachuchumia, anachuchu, mpaka muona. Akivua shati mwache, mwache, ameamua mwache, mwache, akirudi mwache, mwache, ameamua mwache, mwache. Katikati nataka ushike kaka, katikati nataka chura nyerere, wanangu, katikati nataka ushike kaka, katikati nataka chura nyerere. Basi twende tunaenda kushoto, wanangu kushoto, wauni kushoto, masisela turudi kulia, wanangu kulia, masela kulia, wanangu. Basi twende tunaenda kushoto, kushoto, wanangu kushoto, basi twende tunaenda kulia, wanangu kulia, basi twende teremka, we mwanangu teremka, teremka, shika mabega teremka, mwana teremka, masisela teremka, teremka, shika kiuno teremka, we mwanangu teremka, onesha unavyochumaga mchicha tembele, onesha unavyochumaga mchicha, mama, onesha unavyochumaga mchicha tembele, onesha unavyochumaga mchicha. Sasa twende tena, tingisha, we mama tingisha, tuone tingisha, we dada tingisha, nalo tingisha, we mama tingisha, tuone tingisha, we dada tingisha. Basi twende shosho, we nionyeshe show, staili gani unacheza kidalipo, we mwanangu shosho, we nionyeshe show, staili gani unacheza kidalipo. Basi twende kikoko, we mtoto, miguu juu ning'inia kama popo, we mtoto, miguu juu ning'inia kama popo, mpaka chini unapita, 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 shika makoto unashuka, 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 mpaka chini unapita, unapita.
Mdogo mdogo mdogo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mama na madada, naomba tuzungumze na binti. Naomba tuzungumze na binti yetu, binti mtanashati, mlimbwende wetu, msichana wetu wa leo.
Bi harusi yetu wa kesho anayejiamini na kujikubali. Naomba DJ niletee Mama Tano. Niletee Mama Tano aweze kuja kuzungumza na binti siku ya leo. Studio kamati ya studio. Kamati ya studio, kamata. Asante studio wangu. Afu mimi shoga yangu. Afu shoga yangu mimi ni wewe. Kawaida shoga bi harusi wangu. Lazima umpe yale yalokuwekwa kwa mzee Mtambo mpaka hapa. Mnamuona? Mnamuona alivyo? Hapa. Afu mimi shoga yangu. Shoga yangu tunaendana? Eh? Shoga yangu alikuja basi nipashue shoga yangu kweli kweli. Sasa yale ya mimi shoga na yeye shoga, ampe shoga pale pembeni. Studio kamata.
Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amina mwanangu. Naam. Si Amina? Amina mwanangu, nakuhusia mimi. Haki ya Mungu. Nakuhusia mwanangu, ndoa hiyo umeipata ndoa, au sio? Umemchagua mwenyewe. Hajamchagua Jangala wala mama Jangala, ndio sio? Umemchagua mwenyewe. Basi ndoa hiyo mwanangu umeipata. Kesho kutwa tu Mungu akitujalia, saizi uko kwa mumeo. Lakini ndoa ina mambo yake. Ndoa ina ustamilivu. Mamako simuone mpaka sasa hivi yuko pale amestamili, sio kwamba Jangala alimkuta alikuwa hajastamili, hapana. Mpaka amepatikana nyinyi. Kwa hiyo natakiwa ndoa uvumilivu mwanangu. Uende kwa mumeo ukavumilie na ukae na mumeo vizuri. Baya zuri unakwenda kwake zuri, sijui unakwenda wapi, lakini sio tena ukifanya kidogo we tena wewe unarudi kule kwa mama, kwa nani, kwa Jangala. Jangala nafasi hana. Umeshaondoka. Umesikia eh? Mamako kaolewa muda mrefu na Wangindo wale mpaka sasa hivi kazi umemuona unamuona vile. Au sio? Sasa mamako ana raha gani kama wewe unataka kwenda kupata raha? Raha gani? Ndoa ukienda ni mahakama, ni shida, ni raha, ni tabu. Lakini sasa ikikuzidi sana, lakini ndoa hiyo mwanangu, ndoa ngumu. Ndoa inatakiwa uvumilivu. Mamako amevumilia sana mpaka dakika hii imepatikana wewe unakuja kuolewa hapa. Ndoa uvumilivu wake mkubwa, usituone mpaka hivi zinatoka, tumevumilia mambo mengi. Kwa hiyo naomba mwanangu ukakae, usitutie aibu. Ukakae na ndoa yako umeichagua mwenyewe. Ukakae tujue kama kweli Amina tulimfanyia kitchen party na mpaka sasa hivi yuko kwa mumewe, sawa? Naomba unielewe na usikilize mamako anavyosema. Usituone sisi wote tumekuja hapa wewe kwa urembo, tumekuja kwa sababu yako wewe. Na wewe tuone sababu unayotoka kwenda kufanya. Sawa mwanangu? Haya. Nimemaliza.
Studio kamata, kamata studio, kamata. Kamata. Mama tulia, tulia na mama kwa pamoja. Ndio maana nilisema hivi, yaani huyu mwali wa jana, msichana wa leo. Mwali wa jana sio lazima akupe maneno matamu. Asipokupa huyu maneno matamu somo siwezi. Mimi shoga yangu. Kwa nini sasa kwa shoga yako? Kama shoga na wewe shoga yako je? Ameanza tu Jangala. Tanilia mwanangu. Jangala ufanye bwana wewe. Jangala.
Kavumilia mamake mpaka leo kapatikana yeye. Mbona fikiri mchezo?
Asa kwani mwanangu mimi alikuwa na mambo gani? Mwanangu hakuwa na mambo. Alafu wewe subiri. Yaani mimi rafiki yangu jamani. Ila mtaona hapo baadaye kama mimi kweli rafiki yangu. Taraja wangu, mlimbwende wa show. Tanashati wangu tabasamu lako tu. Ehe. Chezea wewe, acha kabisa. Wamama, mama mtanashati, mama mzuri, mama wa zamani, msichana wa leo. Ameongea maneno matamu jamani, tumpokee ili aweze kwenda kupumzika. Maneno yake mtaraji wangu ameyafanyia kazi. DJ twende. DJ wangu twende, mtolee mama mzuri kabisa. Afu nampenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe.
Sawa. Hey, tunazungumza na binti yetu, tunaendelea kuzungumza na binti. Ana mama yake kipenzi jamani, mama yake kipenzi, mama jirani. Naomba aje azungumze na binti. Nijiletee mama mpenzi kabisa, mama mpenzi hapa. Wote wa mama na madada ambao watataka watoke ukumbini ili waende kuweka poda sawa rangi ya mdomo. Anasema wanja uko vibaya, yeye atakaweke vizuri, akirudi ukumbini uko vizuri. Seme wana faini kubwa sana. Ile faini yao jinsi gani anatufichulia mimi sielewi, ila naomba wao kama wao waweze kutokea mbele, wageni walikuwa wote waliokuwepo ndani ya ukumbi wawaone. Naomba wakija wanadondosha, alafu wanaendelea. Biharusi pale alipo ndipo atakapokuwepo. DJ wangu, nisikia kama ni wale watani zetu wale wenye jiji lao, jiji la Dar es Salaam. Utawaleta vipi hawa wenye jiji la Dar es Salaam waweze kutuchangamshia shughuli yetu? Anasema jamani, shughuli bila Mzalamu haijakamilika. Mzalamu ache vitu vyake ndani ya ukumbi, shughuli iko sawa. DJ, niletee Wazalamu ambao ndo wakwe zetu. Mimi sijui, lakini walete. Unadondosha na kwenda kukaa. Kabisa hizi. Ungo na wahusu, unawahusu ungo jamani. Faini sitegemei mpite kama mnavyopita Wazalamu. Wazalamu mnapitaje? Hii, nitakuwa na faini mbili. Faini moja ya utani, faini moja ya mtarajiwa wangu. Sitegemei hayo. Naomba faini ya mtarajiwa. Twendeni. Anang'aa macho muda wote, anaambia MC wako wapi? MC kwani kuna nini? Mimi sielewi. Naomba faini. Wazalamu wana vituko jamani. Wazalamu wanasema sisi kama sisi Wazalamu mafaini tumetoa, tunasema hivi, tunampenda sana mke wetu na tutaendelea kumpenda siku zote za maisha yake. Nitolee Wazalamu. Nitolee Wazalamu. Chezea wewe. Tambiko kubwa la mlaga. Ni kwini la ukweli. Alafu hapa nilipo yani najikubali. Anasema kwenye familia hii mimi ndio mtoto wa kwanza kuniozesha. Sasa naomba siwezi kufanya chochote, sikati keki, yani sisimami hapa nilipo, sifanyi chochote bila familia pande zote mbili kunifichua. Anasema yeye jamani, kwa mama Muhehe, kwa baba Msagala. Chezea Kilosa wewe? Hapana, chezea. Sasa sitegemei mkalie viti, mwache kumfichua biharusi wangu ili asukatie keki. Mimi sielewi, naomba msogee. Kutupa. Changamkeni, twende sawa. Wahehe mpo? Woyo! Wapi Wahehe, wehe, Wahehe. Wengine. Wahehe twende.
Wazazi kumfichua binti, tunaendelea. Fatma Hamisi, mada ya majirani, njoo malizie. Chezea wewe. Kila kitu kinakuwa Studio, kamata. Naomba nimkabidhi maiki mama mkubwa, bi harusi wangu mtarajiwa. Mama mkubwa uko vizuri lakini ni mama la nguvu. Ile Zanzibar la kweli limenona nona bwana wewe. Hey! Namba azungumze na binti yake.
Asante. Amina mwanangu, mtoto wa mume wangu Jangala. Umesikia mamako mke mwenzangu? Mimi ndo niliolewa mwanzo akanikuta. Umesikia hivyo? Hawa watu wote unaona hapa ukumbini ni majirani. Umeniona? Bila mama Jangala kukaa nao kwa wema hapa hawa wasingefika. Tumeelewana? Unapokwenda huko majirani zako ndo ndugu zako. Mama Jangala yuko Kimara, wewe uko Mwanalumango, sijui saa ngapi atakuja kuja kukufana dhiki. Usisahau jirani yako ndo ndugu yako. Ujue kuishi na wema na majirani. Tumeelewana? Usiwe unampita jirani yako kama humuoni, yaani unampita hivi kama ardhi huikanyagi, hiyo haifai. Ujue kusalimia majirani, ujue kuishi na majirani, wema wote uko majirani. Usichague rangi, usichague dini, usichague chochote, yaani jirani ni jirani yako. Tumeelewana mwanangu? Haya, katika majirani kuna ushirikiano. Ukishafika sehemu unakaa ushirikiane na majirani kwa hali na mali. Umesikia mimi mwanangu? Ujue kuishi na watu vizuri katika dunia, utakuwa unaishi kwa raha sana. Jirani ndo ndugu yako, usimbague. Tumeelewana hapo ndugu yangu? Si sote hapa majirani zetu wa Kimara wanakuja, tunaishi nao vizuri tena kwa wema. Umenisikia? Sina mengi la ziada. Nimemaliza. Wewe msishu.
Studio, kamata, kamata sisi. Nilimwacha azungumze vizuri na binti. Yaani huyu ni mama jamani, mama mkubwa wa binti, lakini mama mkubwa huyu ni mama mtani wa binti. Nilimwacha azungumze vizuri na binti ile miaka 30 alokaa yeye, jinsi gani binti akakae, uvumilivu gani binti akauonyesha kwenye ndoa yake, jinsi gani ajue ya kumhenda mume hata kama hana kitu. Chezea wewe, hapana chezea. Nije tolee mama mtanashati, mama mzuri. Na nafasi ya jirani mmoja kwa niaba ya majirani wote. Na nafasi ya jirani mmoja, mama mkubwa ameongea, mama mdogo ameongea, jirani. Wanawake jiamini ni siku zote. Studio, kamata. Karibu tafadhali.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kuzungumza ndio fani yangu, ndio maana nimeomba maiki. Mwanangu Amina, ninakupenda. Amina kama lilivyo jina lako, maanake ni mwisho wa maombi, unashukuru, unamwambia Mungu asante, maombi yangu na yawe kama nilivyoomba. Ndio Amina jina lako, na ndivyo ulivyo. Mwanangu Amina, umetoka nyumbani unatuacha, unakwenda kuishi ugenini. Ninakuomba unakokwenda, kama unaona mahali unakokwenda hamna amani, Amina, kapeleke amani pale unapokwenda. Wewe ukawe mjengaji wala usiwe mbomoaji. Tusije tukapata taarifa kwamba Amina amekwenda pale, basi sasa mtafaruku au familia ile ndo hawaelewani, ndo wamezidi hawaelewani. Nataka Amina alivyoingia mambo yote yaende sawa sawa. Ninakuomba sana na ninakuamini kwamba unaweza.
Pamoja na hayo, Amina, maisha ni magumu sana. Nataka mwanangu kawe mjasiriamali mzuri ili ukamsaidie baba kuitunza familia yako. Maana wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Na ndio maana akakuita usiende tu kupika, lakini pia ukawe mtafutaji. Baada ya kusema hayo, lakini yote haya huwezi kufanikiwa kama ukimsahau Mungu. Mtangulize Mungu katika shughuli zako zote. Mtangulize Mungu katika kazi zako zote. Baba kabla hajaondoka mwambie tuombe. Akirudi mwambie Mungu asante, maana mume wangu amerudi salama. Asante MC.
Studio kamati. Mtarajiwa wangu, mlimbwende wa leo, msichana wa kesho, maneno mazuri unaambiwa siku zote wewe. Siku hii ni siku yako. Naomba utulize akili yako usikie nini wamama wanakuambia. Na ukishatuliza akili najua utayaweka akilini. Utayafanyia kazi, yatakwenda sawa na wewe. Usipotuliza akili siku zote hayatakwenda sawa na wewe. Asante mama mkubwa, bi harusi wangu mtarajiwa. Asante kwa busara zako za kuongea na binti. DJ wangu nitolee mama. Asante studio. Mlijua wamama tuko wengi. Alafu siku zote wamama tunajikubali, tunajiamini, na ukijiamini mwanamke siku zote unasimama tu ndani ya nyumba yako. Lakini usipojiamini utayumba. Sitegemea mama tulioko hapa tuyumbe, nategemea tusimame. Wanasema siku zote simama imara mama. Wanasema biharusi wangu ana ndugu zake kutoka Mafinga. Naomba ndugu mmoja aje azungumze na binti yale ambayo yeye Mafinga anafanya.